Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, ni muda mwingine tena huu hapa mzuri, na leo niko blessed au nimebarikiwa kuwa na Mama Shea, mama ambaye ana trend sasa hivi mjini, mama mwenye upepo wake, mama Misamba mwenye OG, Mama Shea mzima.
Mzima, namshukuru Mungu. Wewe je?
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, kwanza pole, nilikupigia simu nikawa naambia uko hospitali, mambo ya meno meno, vipi unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu, nilikuwa narekebishwa meno. Nilikuwa na meno anasumbua. Naachana na leloweka mapya, kulikuwa na mengine, maana meno yote ni mabovu.
Meno yako kumbe una ugonjwa.
Yote yote ya mdomo mzima. Nilikuwa nafanywa matibabu nusu nusu. Kwa sababu kulikuwa na haya magego haya. Magego ya meno ya chini yale. Ndio ameningoa leo na visiki. Ameningoa leo hospitali ndio ile pale, Kiingereza nimekisahau, soma wewe. Maana
Ile inaitwaje? Nini?
Clown, wewe ndio umesoma Kiingereza sasa usomee clown ni nini si Manzese?
Wewe hebu jitahidi wewe Mama Shea inavyoitwa.
Sijui, siwezi. Clown ni nini sijui.
Tutakuwa umekutengeza.
Au nikisema clown watakuwa shajua.
Washaielewa.
Clown Manzese darajani ya gorofa.
Lakini English ipo lakini.
Sijasoma uongo, darasa 3 nimeishia. Nikiongea Kiingereza nazushaga tu. I don't care about my one.
Mama Shea hata darasa la 7 hujafika.
Nimeishia la tatu. La tatu unalojua, ila kusoma najua.
Lakini kwenye speaking about meno hapo unasema meno yako yote mabovu. Tunakumbuka Gigi pia alisema ataweza kukuwekea meno. Vipi? Ndio hayo meno ambayo umeweka.
Gigi kaongea kama leo, alinipa msaada kwanza Gigi. Alafu nikamwambia na meno yangu anasumbua, kwa sababu shida hamna. Siku mbili hizi nitamwambia Juma Lokole aulizie mambo ya hospitali gani ambayo tukupeleke. Siku ya pili tu ndo akapiga mtu mwingine, ndo huyo ambaye kanihudumia.
Kwa Gigi imekuwaje?
Gigi kanisaidia 150,000, kodi ile pale ya shilingi 7,000 mara 15.
Amekusaidia meno?
Lakini sasa nimeitia kwa mwanangu, mwanangu alikuwa anasoma shule inabidi aondoke, kaondoka mwanangu jana Morogoro. Na mimi mchango nikaitia kwenye mchango wa mwanangu wa shule, si sawa tu.
Kwa hiyo kodi sasa vipi? Na Gigi alikupa kama kodi?
Kodi sasa nitafanya mazingira mengine. Sasa mtoto anataka kuondoka shule, mwanangu anasomea walimu mimi.
Acha.
Natakiwa 700,000 ingiziwe ndo aondoke.
Hongera.
Kanipigia sasa hivi niko pale navyotengeneza meno. Mama nishafika Morogoro. Kaambia haya, asante mama, haya.
Ana miaka mingapi huyo?
Mwanangu ana miaka 22.
Hongera Mama Shea.
Kila ndo bado wanafunzi, hamna mwanangu anafanya kazi bado. Na wanangu wengine wawili ambao wamemaliza kidato cha 4, wengine ndo masomo hivyo wamedunda dunda, wanatafuta kazi. Kwa mtu yoyote ambaye mwenye kazi, na wanangu wawili Hasani na mwingine Sefu. Wanatafuta vibarua au mbaya nikiwa nimeongea humu.
Ni vizuri, unajua Tanzania ndo wanakusikia hapa. Umeona hata kina Gigi wamekupa msaada.
Wapo wanangu wawili. Wapo wanangu wawili, kuna Hasani na Sefu. Wakipata vibarua nitashukuru Mungu.
Kwa hiyo huyo baada ya Gigi kusema atakutengenezea meno, kuna mwingine tena akatokea.
Ya pili akatokea tena dada, nikaona basi ngoja nipumzishe Gigi. Labda atanisaidia kitu kingine kwa sababu bado nahitaji msaada mkubwa.
Na huyo amekutengeneza meno, amekuziba yale mapengo au imekuwaje?
Mapengo kayaziba.
Kwa hiyo sasa hivi hauna mapengo.
Mapengo sina, ila leo ndio nimekuja kurekebishwa ya magego ya chini. Kwa hiyo inabidi wamenitoa kwanza lile nani yale meno.
Mtu tuoneshe basi watu. Oh.
Aibu bwana, wanayaona kila siku.
Mapengo sasa hivi lakini hakuna tena.
Mapengo hamna. Ila kwa katika kurekebisha yale ya chini lazima atoe kwanza.
Wameatoa tena ili kurekebisha ya chini. Pole. Imekosti kama shilingi ngapi?
1,800,000.
We.
1,800,000.
Unajisikiaje watu wanavyokujitolea kwako hivi?
Shukuru, na mimi naombea dua wapate riziki, wapunguze maadui.
Sawa, tuliweza kuona kwa Nandy umefanya kitu kikubwa zaidi, umesherehesha pale, watu wamefurahi.
Samba sana tu.
Hivi nani alikupigia simu bwana uhudhurie kwenye kibao kata cha Nandy?
Masharafu.
Masha.
Masha.
Na pale ukaenda kuonana na Nandy nini? Ulijisikiaje? Ndio mara yako ya kwanza kuona wasanii wakina Wema, kina Rudi?
Kwanza ndo kwanza ndo kwanza. Nishai kuwaona miaka mingi, hata miaka 10 tayari. Na mimi mwenyewe nilikuwa bado mdogo, lakini jana live ile juzi, majuzi sijui live. Live wote, live wote.
Kama nani pale uliomuona ukafurahi?
Yaani mimi wote tunapenda kwa sababu mimi sio mbaguzi. Sio mbaguzi, sio shida zangu kubagua watu. Wote mimi ndugu zangu, wote na simkandii mtu. Masharafu wangu, Gigimane wangu, Nandy wangu, haya kuna mwingine nani anaongea Kiingereza yule? Wema wangu, kulikuwa na mwingine yake, Lulu Diva wangu, yani na wengine wote wangu.
Wema niliona alikutunza pale, alikutunza shilingi ngapi?
Kanitunza hapa 120,000 na akaongeza tena hela, haina idadi.
We. Mama Shea.
120,000.
Sawa. Na tukiongelea sasa Mama Shea kukubalika, naona tena sasa hivi unaanza kuonekana paa kwenye video za music. Vipi malipo unayapata yanayostahili?
Kutokana na mimi mwenyewe si bado, kwa sababu mimi mwenyewe bado sijakuwa mtaalamu. Kwa mwingine ndio hivyo tena, mwingine mwenye huruma ndio hivyo, nikikwambia ushaelewa. Mwingine hana huruma. Anakuja kuchukua, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, mradi apate yeye manufaa ya maisha. Lakini hapo mbele nahisi nitakuwa mtaalamu na mimi mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo kuachana na Gigy Money, nani msanii mwingine ambaye amekuahidi kukusaidia?
Bado. Bado. Bado hajajitokeza. Bado.
Sawa. Na katika kibao kata cha Nandy ambacho juzi ulikuwepo, bwana Tabu Mtingita alikuja kuposti clip yako mtandaoni na sijui umeshaiona, sijui ushakutana nayo.
Ndo sijaiona.
Hebu uiangalie kwanza hii Tabu Mtingita.
Nachoka mimi.
Unachoka? Lakini Tabu Mtingita unamjua?
Namjua eh. Namjua hatujawahi kuonana, namuonaga humo tu.
Unamuonaga huko?
Nimeanza kumuona muda tu huyo.
Umesikia ujumbe alokupa hapo?
Kanipa nimesikia eh.
Unamwambiaje? Umeusikia?
Ah, mimi hapa mbona mimi ndio nishazoea sasa. Nikikosa kufanya hivyo mimi naumia. Nakuwa losto.
Yaani usipopiga misamba.
Ndio maana hata sehemu ya msiba mimi natoka naenda uchochoroni ama narudi tena hapo sehemu nilipokaa. Kama losto ishakuwa, siwezi kukaa bila kufanya hivyo.
Unajua Tabu kasema?
Hospitali nimepiga msamba chooni. Nimepiga msamba chooni, nimefunga mlango nimepiga msamba. Nikaambia nimeenda kujisaidia, sijaenda kujisaidia.
Arosto. Yaani kuna muda inafikia unakuwa unatamani, una miss.
Nipige msamba, napiga hadi msibani mimi. Napiga kokote na mkutano wanangu shuleni, mimi naenda kujificha, napiga narudi pale.
Kwani hii staili yako ya kupiga misamba ilianzaje anzaje na kuijua kwamba mpaka sasa hivi imekuja kuwa kama sasa
Shughuli sijui kucheza. Siwezi kucheza mziki. Wenzangu akitunza mimi napiga msamba. Sasa ingine wananifukuza, wananiambia nafanya fujo. Naenda hata nyuma, saa nyingine nakuja hapo hapo tena. Basi hadi sasa hivi wakasema basi Mama Shea, naitwa kabisa maalum, hata wao hawaitwi tena. Mama Shea msamba njoo bure lakini. Ikaenda enda 5,000, ikaenda enda 10,000 hadi sasa hivi 50,000. Napiga 50. Kama nampunguzia mtu 40.
ile akina Nandy ile pale akina Wema ile ambayo ulipiga msamba moja.
Msamba moja 50,000. Misamba 15.
Wema naye alikutunza.
Kanitunza hela hazina idadi hadi dola.
Acha. Kwa hiyo katika kupiga misamba wewe hujawahi kupata ajali, labda kuumia, labda
Siumia, ni wataumia wanaonigeza. Wanaonigeza ndo wanaumia.
kama mtu anatamani kupiga misamba kama Mama Shea na yeye aanze kutengeneza pesa afanye kitu gani na asiumie, awe hata na misi kama wewe?
Haja apige, lakini hata akipiga hawezi kuwa kama mimi. Mimi nina nyota nyingine, yani sio msamba tu. Na kazi ya kulia msibani marehemu msomjua. Kama wenyewe hawataki kulia wananikodi mimi 150,000. Na vituko vingi tu. Naweza nikakaa nikafanya chochote afu wakakipenda.
Acha.
Yaani nina nyota hiyo. Kwa hata watu maana wanalilia misamba yao, watu wanasema nimwaibia, nimwambia endeni polisi kashtakini. Eti mwaibia misamba, mitege yeye nimwaibiaje sasa?
Kuna watu wanakuja na lalamika hivi
Analalamika mtu nyumbani kwetu kabisa, nyumba ya pili. Aongei na mimi anasema mimi misamba.
kwamba unavyopiga yeye,
Anzisha wakati mimi sijawahi kumuona. Naambia ina dunia tadudu mabaya naotaka kuyatokea nitokei mimi.
hebu tuombee dua bwana maadui zetu hawa ambao wanatuletea maneno kama, hebu tuombee dua.
Lete lete. Mimi nasoma popote, yani mimi nasoma popote na Mungu anapokea. A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasoma hivyo na dua linapokelewa. Kwanza sijui kusoma vizuri. Madua yangu nilokusomea hapa ndo hivyo hivyo na naenda. Silali nasoma hiyo ndo naamka. Nikiamka nasoma hiyo ndo. Yani hivyo hivyo kama dua, kama kusoma Kiarabu hivyo hivyo. Au nasomea alam tara kaifa fa'ala rabbuka bihasabil fi alam yaj'al kaidahum fi tazil fa arsala alayhi ta'ala babi twalimihi mijalati misijin fajalahum fa asil makum. Nasoma popote na Mungu anapokea. Sio mpaka linyooke. Naamini maana mimi visomo vangu ndio hivi nilivyokusomea hapa. Na ndio vinanyooka.
Mama Shea ndio
Taja Mungu. Sasa kusoma hivyo na kukaa kimya bora nini?
bora kusoma.
Bora kusoma hata kama hujui, lakini Mungu anajua lengo langu ni kusoma. Maisha hiyo.
Na maadui wanapataga.
Wanakaa pembeni wanaruka ruka kama chura. Pigwa shoti kubwa sana.
Mama Shea, umeniambia una watoto wangapi?
7.
Ulishawahi kuingia kwenye ndoa labda au?
Niliolewa vizuri tu ila mwanamume kaondoka, shughuli zimezidi. Sema zikisha atarudi.
Kwenye ndoa ulikaa muda gani?
Nimekaa miaka 40. Mpaka mwanamume nimefanana naye.
Miaka?
40 mpaka mwanamume nimefanana naye.
Kwani Mama Shea hapo una miaka mingapi?
Na miaka sasa hivi 49.
Kwenye ndoa umekaa miaka 40.
40.
Una miaka 49.
9 ndio.
Sababu ya kuvunjika ndoa?
Haijavunjika, yani ndio kuvunjika au hujavunjika. Mwanamume si unajua wanaume wengi, asilimia wanaume wengi hapendi shughuli. Asilimia wanaume wengi mimi najua kwa sababu nina mashoga zangu. Anaweza karudi siku ya shughuli anaambiwa bebe begi arudi kwao. Ila akikaa baadaye tena ndio anaisha. Kwa asilimia kwanza wanaume wengi hawapendi shughuli. Na mimi mwanamume wangu hapendi shughuli.
Kwa akaondoka akaniambia shughuli zikisha nitampigia. Ila juzi kanipigia akaniambia shughuli zenyewe haziishi, mimi nakuja tupige wote misamba.
Unasema?
Kwa anaingia mwezi huu.
Kwani hakukupa talaka?
Ah, talaka hajanipa, mimi siachiki. Mimi namwacha mwanaume mwenyewe. Mwanaume nimetoka naye miaka mbali sana, nimetoka naye maisha magumu.
Na watoto hao wote wa kwake.
Ila ndo kasusa hivyo, sina mahusiano naye. Ni sawa. Sasa hivi mwaka tangu kaondoka.
Sasa sababu ya kurudi,
Mimi hata kama hajarudi basi nitaendelea na misamba yangu bwana. Mwenyewe ananipa maslahi. Hata kama hajarudi bora aende kukaa huko huko, aoe huko. Mimi nipige misamba yangu huko.
marafiki wa karibu wako au ndugu zako hawajawahi kukuambia labda hiyo misamba au hicho kitu unachokifanya cha ajabu, achana na
Walishaongea sana hadi sasa hivi wamenyamaza nao wananigeza.
ndugu zako pia?
Ndugu zangu, majirani yangu, mashoga zangu. Kwetu kote Kingugi wananijaribu misamba wanaume na wanawake na watoto zao na mimba zao. Wananijaribu. Walionikataza wote wananijaribia sasa hivi na wao. Wanaambia tukienda mwenye samba twende wote.
Mama Shea, tukiachana na hivyo sasa bwana, kuna mtu mmoja anajulikana kwa jina la Donji Bilionea. Huyo bwana alinipigia simu akaniambia, bwana kijana nataka kuonana na Mama Shea nimshike mkono kwa chochote kitu, kwa uwezo wangu. Ni kijana bado mdogo ambaye anajitafuta, lakini sijui hasa lengo gani mpaka kavutiwa kukuja kukusaidia wewe. Nataka twende ukakutane naye ili tuweze kuongea naye na ushawahi kumuona lakini
Nikutafuta sana.
kwenye mitandao bwana. Mama Shea, njoo tukae kwa hapa sasa. Kodi ambayo amekusaidia Gigy Money, umempa mwanao wa kike, wa kiume, ameenda chuo.
Wa kiume mwanangu Hussein Saidie chuo kaondoka Morogoro jana.
Na chuo kule kodi ada shilingi ngapi ulisema?
Hala si milioni ananitajiaga.
Ambapo ile hela ya kodi ya Gigy Money ukaamua bora uipunguze.
Nimpe mwanangu yule msaidie, maana si ndio wote msaada huo. Hata akinipigia nitamwambia.
Gigi hujamwambia sasa kwamba ile hela nimempa mtoto.
Ah, Gigi naona kwa vile kanambia mama Shea hela kwako. Lakini ya kodi si ndio ulilalamika? Lakini naona hana shida hata kama nikitia kwa mtoto shule. Maana mtoto naye ataposoma baadaye huwezi jua.
Sasa mwenye nyumba akija akikudai kodi wakati Gigi kashakupa kodi huko.
Hajaja bado, hajaja.
Akija tutapambana vipi?
Akija itafahamika hapo hapo, itafahamika hapo hapo.
Au sio? Sasa bwana tuko na Donji. Donji inakuwaje ndugu yangu?
Kama sana.
Mzuka? Ushawahi kumuona Mama Shea na Imani kwenye mitandao huko, kaniambia bwana nabii nionane naye ndugu yangu. Mama Shea ndo huyo hapa. Labda kwa kujitambulisha, labda ajue wewe ni nani na hasa ni nini ambacho kimekuvutia mpaka umetamani kuja kumgusa mkono kwa engo yoyote.
Mama Shea, mimi naitwa Donji. Nimetoka Mbeya. Mbeya nimetoka mbali sana. Kamgusia simu mwanangu kwa nataka nikutane na Mama Shea kwa sababu amenigusa. Umeelewa? Unajua huyu ni mama, sijui niseme ni mjane, sijui ni mama ambaye
Mama Shea, kwani unaishi na mume wako?
Hayupo sana mwaka. Sasa na kuna watoto tu ana mwaka.
Na unaishi na watoto? Kwa hiyo hata ile mihangaiko yako unaofanya katika kazi ni kwa ajili ya kupata kipato kusaidia.
Watoto kukizi watoto.
Sema ni mama kama mama mjane ambaye anaishi mwenyewe. Single mother wanaita.
Alafu ni single mother ambaye ameachwa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo anahitaji msaada. Na unajua Mama Shea, unajua watu wengi wanajua kama huyu mama ana act, lakini kumbe ni maisha yake ya uhalisia. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kama hicho mimi kiliniumiza na watoto kama saba, watoto saba sio. Kwa kazi zenyewe anazozifanya ndo kama vile unavyoziona. Umeelewa? Kazi zenyewe anazozifanya ndo zile kama unavyoziona. Kwa hiyo ni ngumu sana kuilea familia. Watoto saba sio poa. Mimi mwenyewe kipindi naanza kujitafuta familia, nishakuwa na watoto wawili, nilishindwa kuwahudumia. Lakini Mama Shea anafanyaje? Anapambana. Umeona? Kwa hiyo nikaona si haba. Kwa sababu ni kijana ambaye nimepata kidogo, nije nimgashie Mama Shea kidogo. Ila Mwenyezi Mungu akinijalia Mama Shea anaweza nikaja nimtoe kwenye yale mazingira ambayo anaishi. Watoto saba sio mchezo.
Mama Shea, umesikia hapo? Kwamba amesemaje?
Iko siku ati nini atakuja anitoe kimaisha.
Hapo ambapo unapoishi.
Ndio napoishi.
Kodi shilingi ngapi ambapo unapoishi sasa hivi?
Hapo napoishi ni 7,000 kutokana na kuku mazingira mazuri. Jongoo anatoka umo umo, mvua na vitu vyote unavyovijua wewe. Ukipaona hata hapa afadhali hapa. Yaani hata hapa kuna afadhali.
Bwana, kodi yake mimi katika maelezo pale ameniambia amemuongezea mwanae ya chuo. Mwanae wa kiume yuko chuo. Kamuongezea katika mambo ya ada pale. Ushaelewa. Kwa hiyo ile pesa ambayo tuliona Gigi kampa kama kodi imeexchangeiwa.
Mtoto nisaidia mwanangu. Kwa sababu ilibidi aondoke tangu wiki zilizopita. Nilikuwa nafikiria nikasema ngoja nichukue tu hela ya Gigi ni ongezee kule mtoto ameenda. Kanipigia hapa niko hospitali, mama nishafika Morogoro. Niambia haya. Riziki ipo ingine itapatikana tu na ndio hii leo.
Sasa kwa mimi hapo familia naomba nimchangie Mama nani hapa kodi ya miezi 20.
Odi?
Miezi 20.
Mama Shea, umesikia mama?
Nimesikia ananichangia kodi ya miezi 20. Gigi naye kanisaidia, nimemkizi mtoto kaenda shule. Akisoma naye atasaidia.
Mungu sasa kukuletea mtu mwingine.
Mtu mwingine nitashukuru Mungu amjalie, ampunguzie maadui.
Sasa labda Don G kumsaidia Mama Shea kodi ya miezi 20. Nini hasa wewe kilichokugusa kwa Mama Shea? Kuachana labda tuseme ni single mother, ni kitu gani ambacho wewe ulichokipendea zaidi au ulichovutiwa nacho zaidi mpaka kuamua kumgusa Mama Shea?
Kwanza cha kwanza ni mkweli. Umeelewa? Yaani anaonyesha uhalisia wa maisha yake. Umeelewa? Angekuwa ni mwanamke mwingine asingeweza kufanya hivyo vitu. Lakini pia huyu tayari ni mjane, ni wamama ambao wanahitaji kusaidiwa. Umeelewa? Mazingira ambayo wanaishi si mazuri. Mama kama huyu kuwa na watoto 7 alafu hana kazi ambayo ile inaweza ikamudu ni ngumu.
Basi sawa Mama Shea, si unawapigiaga bwana watu dua? Tumpigie basi Don G dua kwa hiki kisadaka kidogo alichotoa.
Nasoma vyovyote vile lakini.
Ili mradi dua lifike jina lake Don G.
Haya, Donji nakusomea japokuwa sijui sana maana niliacha chuo chenyewe muda mrefu. Nasoma sura yoyote. A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ee Mwenyezi Mungu, naomba msaidie kijana wangu aje kunisaidia leo, umfikishe kwake asipate matatizo njiani, maadui wapungue. Inna dunia taduru, mtu anayeombea mabaya nayo yamkute mwenyewe. Amina. Ya karima. Dua yote ukisoma inaenda tu kwa Mungu. Mradi tu anajua wewe una nia kusoma dua, imeenda. Na mwenyewe dua zangu hizo nasoma sura yoyote na nikilala chaya nifuate.
Na hilo dua.
Nasoma dua lolote hata kama nikisoma nusu sura, lakini nalala salama. Mradi tu Mungu anajua huyu anataka kunigusa mie.
Sasa Don G, kipi sasa unaweza kuongea sasa hivi baada ya kumsaidia Mama Shea? Nimependa sana kutokea from Mbeya mpaka Dar es Salaam na kuweza kumsaidia kidogo kumgusa kwenye kodi ya miezi 20. Yep. Sasa mtu ambaye anajiuliza labda Don G ni nani, nimekuwaje mpaka akaamua kuja kumsaidia Mama Shea?
Don G, hilo ndo jina langu. Yes, mimi ni mfanyabiashara kutokea Njombe. Huko ndo nimezaliwa. Mbeya ni sehemu ambayo naishi. Umeelewa? Kitu ambacho nataka niwaambie watu, unapokuwa umepata nafasi ya kupata kidogo, jaribu kusaidia watu ambao watu wanahitaji msaada. Unajua kuna watu wanahitaji msaada. Sio wale watu wanaokufuata kusema naomba unisaidie. Kuna watu ambao wanahitaji msaada. Wewe mwenyewe ukitazama unajua huyu kweli anahitaji msaada. Hatuwezi kuzikwa na mali kwenye hii dunia familia. Mali hatuwezi kuondoka nazo. Hata uwe na hela nyingi.
Zote. Hatuondoki na kabati, hatuondoki na gari, hatuondoki hata na buku. Hilo kitu hatukijui tu.
Yes, hakuna utakachoondoka nacho. Msaada ambao tutakupa tusuti za 200,000 na jeneza la milioni na magari makali kukusindikiza, basi tunakuacha.
Basi imeisha hiyo. Lakini mtu ana roho mbaya, anakuwa na roho mbaya kama kitu gani? Ana roho mbaya. Hapa nje kuna watu wananiombea tena mabaya.
Acha.
Hii hapa mnapotaka kusaidiwa kuna watu hawapendi.
Kwa maisha hayo Mama Shea.
Hapa mimi natukanwa bila sababu.
Kisa
Sijui mimi mwisho jana. Kuna mtu ananiambia Mama Shea, ingia nani ile live ile.
mtu anakupigia
Kuna mtu anakutukana hadi povu linamtoka. Kuna mtu ananiambia achana naye, unamjua? Simjui mimi, katukana masaa 8.
kisa misamba hiyo
Sijui. Na ndo haya haya tu.
au kutrend
Ndo haya haya ndio kwa maana mtu anapenda upitie maisha magumu mpaka unaingia kaburini. Kwa maana maisha yangu mimi nayoishi na wanangu, wao wanapenda niendelee kuishi hivi mpaka nakufa. Sasa hivi watu wanavyoniona ndo hawapendi, wananitukana. Sio kunitukana na kunipiga, akiniona anaweza akanipiga. Sionekani tu, lakini anatamani anipige kabisa niue.
kwa ulivyokuwa unavyoenda mjini sasa hivi, mimi na imani atatokezea tu mtu atakupa gari bwana, eh?
Maana anakuja na mguu kama huko nimekuja Manzese na bodaboda ya kukodi. Watu wananiona wengine wengi tu.
Sasa hivi mtaani Mama Shea unaishije? Watu Mama Shea huko tumekuwa na Instagram.
Yaani mpaka tabu. Yaani mpaka tabu. Nikikwambia tabu ushaelewa.
Yaani kwamba hata dukani huwezi kwenda au?
Yaani nikienda ndio kuitwa tu. Ni kuitwa tu, umefanyaje mpaka umetoka hivyo? Umefanyaje? Ni Mungu mwenyewe tu anaona matatizo yangu.
Wakuita Mama Shea au Mama Shea misamba
Mama Shea misamba, misamba tu sangine misamba we. Basi hivyo hivyo tu.
au umi labda kama kutukana hivi, kwani wakuita misamba?
Tukani, sasa ukitukana ni vibaya. Ningekuwa natukana mimi nisinge trend hadi leo, maana nimeanza muda kidogo. Unazuiliwa. Na mimi najulikana sasa hivi hadi kwangu hadi uvunguni.
Sawa, sasa Don G, kwa kumalizia bwana, tunamaliza na kitu gani kwa Watanzania ambao wanatuangalia sasa hivi? Maana kama jambo ambalo ulikuwa unasema bwana, tu nifikishe nionane na Mama Shea niweze kufanya jambo lolote, nimetimiza mimi. Tunamalizia na kitu gani ambao sasa wanaotuangalia ST Bongo?
Usia wangu kwa matajiri, jitahidi kusaidia watu. Mali haina umuhimu. Hauwezi kuondoka na mali familia. Unanielewa? Kwa unapopata kidogo wasaidie watu wanaohitaji msaada, sio yule mtu anayekufuata naomba nisaidie. Kuna watu ukiwatazama unajua wao wanahitaji msaada. Mimi ndo maisha yangu. Sio tajiri sana hapana. Nipo kawaida tu.
Basi. Bwana mtazamaji wa ST Bongo, na imani utakuwa umeenjoy kwa hii documentary ambayo nimekuletea muda huu hapa. La leo niliweza kukutana na Mama Shea pamoja na Don G Billionaire, na kama kilichoweza kufanyika baada ya Don G kutoa msaada na vitu kama hivyo. Sasa mimi nikwambie, kaa na sisi, ST Bongo ndo the best place to be. Mama Shea unasemaje?
Nataka niingie humu, sija kuingia hata siku moja.
Kwenye ile gari kama hili hujawahi kuingia?
Ndio napanda magari ya abiria tu.
Haya sasa leo Don G nimekuletea mtu wako bwana. Kumbe Mama Shea hujawahi kupanda gari kama hili?
Sijawahi hata siku moja.
Hata Prado.
Sikuzani boda boda tu ya jero. Ya mshikaki ile ya jero kwetu.
Wewe Mama Shea, gari gani ambayo ushawahi kupanda labda ya thamani?
Sijapanda gari yoyote na sijatarajiaga.
Kwa hiyo hapo unajisikiaje labda?
Gari la Mbagala tu nishakupanda, gari la Mbagala. Na banana hadi chafya.
Hii ukirudi na Mbagala leo huko itakuwaje?
Kuwa yote naisha leo. Ai, uko Mbagala mtihani tu itakuwa. Watu watapiga kelele, watafurahia hadi watalia.
Unasema?
Wakiniona watalia kabisa.
Wakikuona umerudi hivi na gari hili?
Hapa hapa mkinitoa watu tu utaona anaanza kuniambia ile gari ya babako. We mama naye nuksi una tamaa wewe.
Unajua lakini gari inaitwaje? Si unaiona?
Jui.
Kibanda wazi hujawahi kusikia?
Kibanda wazi. Kibanda wazi sasa kusikia ila sijawahi kuona gari lenyewe.
Gari inafunguka nyuma.
Sijawahi kuona ndo.
Mara yako ya kwanza.
Nashukuru leo kupanda leo. Naona nuksi zote zitaisha. Na mikosi. Kwanza naweza nikaota usiku. Naweza nikaota. Kibanda wazi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.